Unatoka kwenye injury unaenda kwenye fight, pengine hii kwako unaichukulia namna gani?
Nimeshakaa sawa, nimesha recover. Yes, nimetoka kwenye kipindi kigumu, sijacheza muda mrefu. Mechi yangu ya mwisho Disemba ilikuwa.
Yeah.
Kwa hiyo hapo katikati hali ilikuwa mbaya, bila kucheza, bila kufanya mazoezi, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona, niko tayari. Yeah, so
Pengine hii haitaenda kuathiri performance yako kwenye ring.
Hapana, niko fit kabisa, niko sawa sawa, ndio maana nimerudi tena ulingoni. Sikucheza hapo katikati kwa sababu sikuwa sawa, ila sasa hivi na kila kigezo niko fit.
Uko vizuri.
Ya atoboi yule mtoto.
Dorothea, unasikia huko?
Atoboi, atoboi. Haniwezi kwanza.
Bwana, kabla huyu kwanza hatujamzungumzia, fight yako ya mwisho dhidi ya Mariam Diki ilikuwa fight ya kwanza ya kimataifa kama sikosei. Pengine ilikuwa na maana gani kwako kushinda ile mechi?
Ilikuwa na maana kubwa sana kwa sababu malengo yangu kimchezo ni kucheza kidunia, yeah, kuwa champion of the world na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kama hatua nzuri kwangu, yeah, kwamba unaanza kucheza kimataifa and then napata ushindi na napata ushindi wa title. Kwa hiyo, yeah, ilikuwa ni mwanzo mzuri, ni kitu ambacho nilikifurahia. Yes.
Pengine kwa sasa hivi bondia gani ambayo ukipigana naye unaona naenda kwenye level ile sasa ambayo naihitaji? Bauti ya kwanza ya kimataifa, lakini bado safari inaendelea.
Bondia ambaye nikipigana naye ni bondia ambaye ana level sawa na mimi au ananizidi. Yeah, ambayo labda let's say ana nyota moja kama mimi au ananizidi. Yes, yani bondia mwenye kiwango ambacho kinaendana na mimi au ananizidi mimi. Yes.
Sawa, tunapoelekea kwenye hii fight sasa, pengine mpaka sasa hivi umejiandaa kwa namna gani? Na kwenye bauti sita ambazo umecheza, umepanda ulingoni, umeshinda mbili kama sikosei, tatu, una sare moja na umepoteza mbili. Pengine hii fight inayokuja itakuwa ni ya kwenda kuongeza ushindi au ya kwenda kupunguza ushindi?
Yaani kwa sasa hivi sitarajii loss yoyote. Sitarajii loss wala sitarajii draw. Ni win, ni win, ni KO, ni KO, ni kutokumaliza yani. Yes, sitarajii loss kabisa, yani kabisa. Sitarajii. Yeah.
Sawa, unapoenda kupanda ulingoni na bondia ambaye ana uzoefu, Dorothea ni bondia ambaye ana uzoefu, ana zaidi ya bauti saba amekuzidi, lakini ukiangalia wini yake ameshinda mchezo mmoja, lakini hiyo haiondoi kwamba ni bondia ambaye ana uzoefu kwenye ring. Kuna baadhi ya vitu kwenye ring huwa vinatokea unapokuwa pale, yani inakuwa na unaweza ukajiandaa kwamba huyu atakuja hivi, lakini unapokuwa kwenye ring kuna staili nyingine anakuja nayo, pengine ile pressure kwenye ulingoni huwa unakabiliana nayo vipi?
Sisi tunafundishwa like kukabiliana na hivyo vitu vyote. Yeah, kwamba kama unasababishiwa pressure natakiwa utulie. Yes, utafute namna ya kunini, na kama mtu yuko tofauti then ujue unacheza naye vipi. Yaani una change kutokana na mtu ambavyo anacheza. Kwa hiyo kinachotokea chochote pale ulingoni ndio unakabiliana nacho.
Kipi ambacho mashabiki hawakijui unapokuwa ulingoni?
Unapokuwa ulingoni?
Yeah.
Ambacho hakijui, like nikiwa pale siogopagi chochote yani. Siogopi yani liwalo na liwe.